Kumbuka wakati niko mdogo, nimekaa Magomeni Kagera. So kuna kipindi, sio mdogo sana, kuna kipindi kulikuwa kuna matatizo wanapiga mabomu, nafikiri kwa ajili ya mavyama. So wakati mamangu amesikia mabomu, kukaa mtaa mzima upo kimya, tunakaa karibu na barabara. Mtaa mzima uko kimya, akanichukua akaniweka kwenye tenga la nguo kubwa. Lakini wakati ananibeba nilikuwa nabeba kibiriti. Kwa hiyo nilipodumbukia mle kwenye ile tenga afu kulikuwa kuna nguo, nikawasha kile kibiriti. Kwa hiyo kukawa kumetokea moto mpaka natoka mle basi. Yeah, alifanikiwa kuzima. Lakini sasa watu mtaa mzima ni mabomu yanapigwa, mtaa mzima umekaa kimya, yani mama ndo anapiga kelele. Moto moto. Yaani nilikuwa nikikumbuka nikiwa mkubwa nacheka tu. Form 4.
Ayo TV exclusive.
Yeah. Yes. Yeah, form 4 nikaingia, I mean nilianza tena kazi zingine. Nilifanya kazi kwenye hoteli ambao pia hoteli yake ilikuwa ina kasino. Kasino kwa mamangu ilikuwa ni ngumu kuniruhusu nifanye kazi kasino. Lakini kwa wakati huo alikuwa anahitaji watu makeshia. Na kulikuwa kuna watu wametoka Las Vegas wamekuja kufundisha kwa ajili ya keshia, wanakupa cheti. Kwa hiyo mimi nilifanya kwa ajili tu ya kupata cheti cha keshia. Then nikafanya kazi kasino kama miezi mitatu nikaacha. Secret. Form 4 nilifeli. Nilifeli. Na ilitakiwa nirudie masomo. Wakawa wameshanitafutia shule Sinza, kuna sehemu unakuwa unarudia masomo. Then niwe naingia jioni. Lakini mimi nikaa tu nimekataa kwamba siwezi kufanya. Yeah, nimetamani, lakini pia kwa sababu sasa hivi unajua ukishakuwa mwanamuziki inakuwa ni ngumu sana kurudi darasani. Labda kuwe tu kuna masomo ambayo labda unasoma nyumbani na mitihani labda mtu anakufanyia nyumbani, lakini kwa kuingia darasani I don't know watu wengine huwa wanatuonaje. Kwa unajikuta tu yani kwamba huwezi kwa nini. Kwangu mimi, kwa mtu mwingine pia labda anaweza. Pesa ya kwanza kwenye muziki wangu ilikuwa ni milioni 2. Na ilikuwa ni show ya uzinduzi wa Mwantumu Maisha Club. Ndio Maisha baada ya jama. So katika kuzindua ndo wakawa wamenipatia, ilipatikana zaidi ya milioni 2. Lakini katika ile simu nagawana na watu wenye ikaa mkononi mwangu imeingia milioni 2. Ndio pesa ya kwanza kabisa ya muziki. 2014, 2014, yes. Kwangu mimi niliona, I mean, sikujali wingi wa pesa, but nilijali kwamba kazi yangu imewafikia Watanzania. Na pia kwa mara ya kwanza nimefanya show yangu mimi mwenyewe. Ndio kitu ambacho kilikuwa kichwani kwa wakati huo. Wakati no, hakufikiria hivyo vitu. Lakini walipokuwa wanataka mimi nisome sikuwa napapenda. Ni hizi shule tu ambazo unajua kuna hizi shule zimeanzishwa za watu ambao wanasoma kwa miaka 2. Yes. Mimi sikuzipenda kabisa. Nitoka sijui zile kampeni zinaanzishwa, mimi hapana, siko pamoja nazo. Kwa hiyo wao walikuwa wanataka mimi niingie hizo, mimi nikasema kwamba siwezi. Ingawa kuna babangu mkubwa ambaye sasa hivi amefariki, alikuja, yeye alikuwa anafanya kazi Mwanza. Alikuja akaniambia hutaki kurudia? Nikamwambia ndio. Akaniambia je, uko tayari nikuhamishe kwa Tanzania ukasome Nairobi? Na mtoto wake anaitwa Datu. I mean Dennis. Akaniambia ukasome na Dennis Nairobi, utarudia? Nikamwambia ikiwa nje ya hapa nitarudia. Na hiyo ni sehemu nzuri. Akaniambia sawa. Basi Jumatatu nitaondoka, then nikishafika kule nitakufanyia mpango, utakuja Mwanza. Ukishakuja Mwanza nitakufanyia mpango tena utaenda shuleni. I mean ilikuwa ni Nairobi. Alipoondoka sasa ndo amepanda, alikuwa amesindikizwa na mtoto wake Rose. Alikuwa anasumbuliwa na kisukari. So alipopanda kwenye ndege ndo akawa amefariki. Yeah, wakati naanza kabisa muziki nilitoa ngoma inaitwa Mwantumu ambayo pia iliingia kwenye Kilimanjaro Music Award. Na wakati natoa nilikuta style ya muziki ambayo nilikuwa nimeianza ilikuwa ni tofauti na watu ambao wakiniangalia wanasema ah, yule anaimba mchiriku ama anaimba muziki fulani hivi. Wakawa wameniambia kwamba huu muziki hauwezi ukakupeleka kokote. Yaani Kama unaenda kulala au unaenda kufanya kazi nyingine, bora ufanye tu kazi nyingine. Kwa hiyo lakini familia yangu ilikuwa pamoja na mimi, nikaitoa. Baada ya kutoa ile kazi ndio ikawa imeingia kwenye Kili Music Award.
AyoTV exclusive.
Katika kile kipindi afu ndo kwanza naanza, ilinikatisha tamaa sana. Yeah, mimi mwenyewe. Yeah, hakuna mtu ambaye akaja akaniambia una kipaji cha kuimba. Ilianza kwangu ndio watu wakaja wakaniambia unajua kuimba. Lakini kwanza kabisa nilianza kujitambua mwenyewe kwamba napenda kuimba na yeah, kidogo najua kuimba. Lakini watu wakuniconvince kwamba natakiwa uingie sasa chuo, uanze kusoma, uanze kujua mambo ya kuimba like serious. Mtu ambaye alinifanya sasa kuweza kuingia kwenye muziki kabisa ni Chege. Nilikuwa nimemaliza shule, ilikuwa mwaka 2011. Yeah, nimemaliza shule nikawa nafanya kazi kwa Adam Juma kama makeup artist. So Chege alikuwa amekuja na Madi kwa ajili ya kufanya video, walikuwa wamekuja kwa ajili ya kubook video.
MillardAyo.com exclusive.
Lakini wakati huo huo Chege alikuwa na nyimbo yake anaisikiliza kwenye gari. Akawa amemwambia Adam Juma kwamba ninahitaji msichana mpya kabisa aweze kufanya kwenye ngoma yangu. Adamu akamwambia kuna msichana humu ndani waga anaimba, anafanya naye kazi, kama utapenda utafanya naye kazi pia. So Chege akawa amesikilizishwa ngoma ambayo nilikuwa nimefanya pale. Sikuwa na mpango nayo lakini ilikuwepo tu. Akawa ameipenda, akawa amependa sauti yangu, akaniambia vizuri, akanisikilizisha ngoma yake ambayo ni Uswazi Take Away. Akaniambia kama utakuwa uko tayari tuingie studio tufanye. So kutoka pale kesho yake tukaingia studio tukafanya. Mimi na Chege ni Chege namchukulia kama kakaangu, pia namheshimu kwa sababu amevumbua pia kipaji changu kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Lakini Tanzania siku zote wanaongeaga tu. Yeah. Haikuwa rahisi sana kwa sababu mamangu mimi ni mlokole. Yeah. Alikuwa anategemea labda nitaingia kanisani kuimba, lakini nilipomletea swala la kwamba nataka kuimba na mtu fulani Chege, kwa kipindi hicho ukizungumzia Chege unazungumzia TMK ambayo ilikuwa na run kwa wakati huo. So akaniambia kwamba kama ndo kitu ambacho unataka fanya. So nilipata support upande mmoja, upande wa mama. Babangu ameanza kunisupport kipindi cha uchaguzi iliyopita, baada ya kufanya ile version ya wimbo wangu wa Sare Sare. So kazini baada ya kuwa wanamsifia kwamba mtoto wako tumemuona, mtoto wako tumemuona anaimba nyimbo fulani, kama ametokea pia kunisupport pia. Lakini kwa kipindi chote cha nyuma ni mamangu alikuwa anasimama na mimi.
Niache nifanye kusudi, ikibidi nifanye kufuru, wanitangaze hata sana, kwani mimi ninavyompenda mwingine hakuna. Kanifunga gamba totimiza suna, kanigandaganda baridi hakuna, tundu wa kitanda na lake jaramba. Minasema simwachi nakaba mpaka penati, kwa utamu wa nanasi na ufyonza mpaka basi. Minasema simwachi nakaba mpaka penati, kwa utamu wa nanasi na ufyonza mpaka basi. Acha kusema waseme wala sijali, haya yake masebene mie sichezi mbali. Na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, na wararua, na wararua rarua, rarua rarua. Nimelamba utamu wa peremende, kanifunga kabisa na kwao twende, akanipeka pwani harua tende. Kweli nimesema simwachi, nakaba mpaka penati, nitabeba hata pochi, nitalipia na keshi. Ninasifiwa kupeti peti, sijasifiwa kuvaa. Minapuliza japo kuna neti, penzi lizidi kung'aa. Na siwezi ya walimwengu maneno na ficha penzi,